Usipojua unachokitafuta unaweza ukatafuta kitu ambacho tayari unacho. Moja kati ya sababu kubwa inayowakwamisha watu wengi kuanzisha biashara au kukuza biashara ni kukosa mtaji pesa. Lakini kuna watu wanakwama kuanzisha biashara kwa kukosa mtaji wakati mtaji tayari wanao. Kama haujui mtaji manake nini, unaweza ukatafuta kitu ambacho tayari unacho. Unaweza ukatafuta mtaji ungali tayari una mtaji. Katika siku ya leo katika YouTube channel yangu ninaenda kukufundisha aina 10 za mtaji unaohitaji kwa ajili ya kuanzisha au kukuza biashara. Na habari njema ni kwamba mtaji sio pesa peke yake. Unaweza ukaanzisha biashara au ukakuza biashara kwa kutumia aina 9 za mtaji nje na ule mtaji wa biashara. Kuna watu walianzisha biashara wakiwa wana mtaji pesa mkubwa, lakini kwa sababu ya kupungukiwa aina nyingine ya mtaji wamefeli katika biashara. Kwa hiyo hili uanzishe au ukuze biashara unahitaji aina zaidi ya 5 au 7 ya mtaji. Kwa leo ninaenda kukwambia aina ya mitaji muhimu unaohitaji ili kuanzisha au kukuza biashara. Na habari njema ni kwamba unaweza ukaanza biashara na mpaka ukaikuza bila kutumia mtaji fedha za kwako mwenyewe, kwa sababu kuna watu ambao wameanzisha biashara bila kutumia mtaji fedha. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa fedha niliyeidhinishwa na Benki Kuu na ni mwandishi pia wa vitabu ikiwemo kitabu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Kitabu hiki ambacho leo tutaenda kujifunza. Katika kitabu hiki bwana, katika sura ya kwanza nimeeleza aina tofauti za mitaji. Nimeeleza aina 10 za mtaji unaohitaji ili kufanikiwa kuanzisha au kukuza biashara. Nimeeleza kuwa mtaji si pesa peke yake. Unaweza ukawa na pesa nyingi na ukafeli katika biashara kwa sababu ya kupungukiwa aina nyingine muhimu za mtaji. Karibu sana bwana, kama ndio kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel yangu, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukufundisha aina 10 za mtaji nje na mtaji wa fedha ambao unauhitaji ili kufanikiwa kuanzisha au kukuza biashara. Kuna watu ambao wameanzisha biashara kwa mtaji mkubwa sana, lakini wamekuja kufeli kwa sababu ya kupungukiwa aina nyingine za mtaji. Kwa hiyo kuna mitaji muhimu sana ukiachia mtaji wa fedha, na unaweza ukaanzisha biashara bila kutumia fedha. Wapo watu ambao ninawafahamu wameanzisha biashara bila kutumia mtaji fedha za kwao wenyewe. Aina ya kwanza ya mtaji muhimu sana ni mtaji wa wazo la biashara. Wazo la biashara ni mtaji muhimu sana, kwa sababu usipokuwa na wazo bora la biashara, haijalishi una mtaji mkubwa kiasi gani, utaenda kuupoteza mtaji wako katika kufanya biashara isiyo sahihi. Je, wazo lako la biashara watu wanalihitaji kweli kweli? Je, kwenye wazo la biashara ulilonalo ushindani upoje? Katika wazo la biashara, kwa sababu kama wazo lako la biashara lina ushindani mkubwa sokoni, lazima utaenda kupoteza mtaji fedha ulionao. Lakini kama una wazo sahihi pia la biashara, utavutia pesa za watu. Kuna watu ambao wamewekeza fedha kwenye mawazo ya watu. Je, wazo lako linaonekana linahitajika sana katika zama hizi? Wazo lako linaonekana vipi? Linaonekana linahitajika sana katika wakati huu au katika mazingira uliopo? Kama wazo lako ni bora, ni rahisi sana kushawishi watu kuwekeza katika wazo lako, kwa sababu kuna watu ambao wamewekeza fedha kwenye mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo kama una wazo bora la biashara, tafuta mtu mwenye mtaji pesa ambaye ajui afanye biashara gani, mshawishi. Na hapa swala la muhimu si tu kuwa na wazo bora la biashara ili kupata mtaji au kuanza biashara, pia ujue vyema kuwasilisha wazo lako la biashara kwa wenye mtaji ili wakupe mtaji. Kwa hiyo kama unataka kujua namna gani ya kuwasilisha wazo lako la biashara kwa watu ili upate mtaji, basi soma kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Kwa hiyo mtaji wa kwanza muhimu sana unapotaka kuanza au kukuza biashara ni wazo la biashara. Kama una pesa nyingi, kama wazo lako la biashara haliko sahihi, si sahihi, basi utafeli tu katika biashara. Na kama una wazo bora la biashara, hauna mtaji pesa, unaweza kuwashawishi watu wakupa mtaji na ukaanzisha biashara. Hiyo ni aina ya kwanza ya mtaji ambao nimeeleza katika kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Aina ya pili ya mtaji muhimu, ukiachia mtaji fedha, unaohitaji ili ufanikiwe kuanzisha au kukuza biashara ni mtaji wa ujuzi au maarifa. Aina ya pili ya mtaji muhimu unaohitaji ili ufanikiwe kuanzisha au kukuza biashara nje na mtaji fedha ni mtaji wa ujuzi au maarifa. Ikumbuke kuwa tunatengeneza pesa kwa tunachokijua na tunapoteza pesa kwa tusichokijua. Na fedha bila ufahamu wa kifedha ni fedha itakayopotea muda sio mrefu. Haijalishi una mtaji mkubwa kiasi gani, kama haujui vyema Kuhusu biashara unayotaka kwenda kuianzisha, hauna maarifa ya kutosha, maarifa ya masoko, maarifa ya mauzo, maarifa ya kuwahudumia wateja, customer care, hauna maarifa ya financial management katika biashara, basi lazima huo mtaji utaupoteza tu. Na mtu mwenye maarifa au taarifa anaweza akaanzisha biashara kwa mtaji kidogo zaidi kuliko yule ambaye ana mtaji mkubwa lakini hana maarifa. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo maarifa na ujuzi unatusaidia kuanzisha biashara kwa mtaji kidogo sana na wakati mwingine bila kutumia mtaji fedha kabisa. Kwa hiyo unahitaji maarifa kabla hujaanzisha biashara yoyote ile. Tafuta kwanza maarifa kabla hujatafuta mtaji fedha, kwa sababu ukitafuta mtaji fedha kabla hujatafuta maarifa utaishia kuupoteza huo mtaji wako. Sisi tunaelewana hapo eh? Kuna watu ambao walianzisha biashara wakiwa na pesa nyingi, lakini kwa sababu ya kukosa ujuzi wa kuwahudumia wateja vizuri walikuwa wanawapoteza wateja. Kwa sababu ya kukosa ujuzi wa kutangaza na kuuza walikuwa hawawezi kupata wateja, hawezi kufanya sales. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo mtaji wa pili muhimu katika biashara ni mtaji wa ujuzi au maarifa au taarifa pia. Sisi tunaelewana? Mtaji wa taarifa utakusaidia kujua ni wapi ukajumue bidhaa kwa bei ndogo ili na wewe uje uuze kwa bei ndogo. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Huo ndo mtaji wa taarifa. Kujua machimbo ya bidhaa eh? Kuna machimbo yako Kariakoo, kuna machimbo yako China. Chimbo lipi linaweza likakupa bidhaa kwa bei ndogo? Supplier yupi anaweza kawa ni best akakusupply bidhaa ambayo ni original na ambayo ni nzuri kwa bei ndogo. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Aina ya tatu ya mtaji muhimu sana kwenye biashara nje na mtaji fedha ni mtaji wa uzoefu. Mtu mwenye uzoefu anaweza akaanzisha biashara bila kutumia mtaji pesa kabisa, kwa sababu anajua ashawahi kuifanya hiyo biashara au amewahi kumuona ndugu yake anaifanya hiyo biashara. Kwa uzoefu ni muhimu sana. Moja kati ya sababu kubwa ya kwa nini watu wanafeli katika biashara ni kwa sababu ya kukosa uzoefu. Unaweza ukawa una maarifa lakini kama hauna uzoefu unaweza ukafeli. Uzoefu wa kuifanya hiyo biashara kwa vitendo. Unataka kuanzisha biashara ya mgahawa, una uzoefu katika hiyo biashara au unaweza ukaajiri mtu mwenye uzoefu? Kwa sababu kuna siri za mafanikio ambazo hazijulikani na kila mtu, zinajulikana na wale watu tu ambao wako kwenye industry husika. Kwa ili uzijue hizo siri lazima ufanye kabisa, au kama sivyo umwajiri mtu ambaye amewahi kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo moja kati ya sababu kubwa ya kwa nini watu wanafeli ni hivyo. Kuna makosa ambayo utajifunza kwa maumivu. Sasa ili usijifunze kwa maumivu, unatakiwa umwajiri mtu ambaye amewahi kufanya hiyo biashara na uzoefu, au wewe mwenyewe ufanye kwanza. Unaweza kutafuta nafasi ya kujitolea kwenye taasisi au kampuni fulani kabla hujaingia kwenye hiyo biashara. Inaweza ikakusaidia zaidi. Ndio maana waajiri wengi wanataka mtu ambaye ana uzoefu. Na mtu ambaye anatafuta ajira mwenye uzoefu ana thamani kubwa sokoni kuliko yule ambaye hana uzoefu, kwa sababu watu wanataka watu wenye uzoefu ili wasirudie kufanya makosa ambayo yanaweza kachelewesha safari ya mafanikio. Kwa hiyo ukiacha mtaji fedha, mtaji mwingine muhimu sana ni wa uzoefu. Una uzoefu kiasi gani katika kile unachotaka kwenda kufanya, itaamua utafanikiwa kwa kiasi gani. Tafuta uzoefu kwanza kabla hujaingia kutafuta mtaji wa fedha. Hii itakusaidia sana kuepuka kufanya makosa fulani. Ukiachia mtaji wa uzoefu, kuna mtaji wa watu. Kwa hiyo mtaji si pesa peke yake. Kama unafikiri unakwama kuanzia biashara kwa sababu huna mtaji pesa, hapana. Inawezekana hauna watu. Mtaji wa watu ni mtaji muhimu sana. Kuna watu ambao wameanzisha biashara kwa kupewa fedha na watu wengine. Si mara zote unahitaji kuweka akiba mwenyewe mpaka uje ukusanye mtaji uanzishe biashara. Hapana, unahitaji watu wa kukuamini watakaowekeza katika wazo lako, watakaowekeza katika maono yako, watakaowekeza katika ndoto yako. Unahitaji watu wa namna hiyo. Kuna mtu mmoja mwenyewe aliwahi kusema, maisha sio magumu, maisha ni magumu kwako kwa sababu hauna watu. Kwa watu ni muhimu sana kwenye maisha. Kama unahitaji kufanikiwa, unahitaji kujenga mtandao wa watu wa maana, strategic network. Na watu wanaokuzunguka wataamua ugumu wa maisha au urahisi wa maisha kwenye maisha yako, kwa sababu watu wanaotuzunguka wataamua fursa utakazozipata, ukubwa na wingi wa fursa utakazozipata. Kwa hiyo watu ni muhimu sana. Kuna watu ambao walitaka kuanzisha biashara hawakuwa na mtaji pesa, lakini walipewa bidhaa bure, wakaambiwa bwana, nenda ukauze, ukishapata faida nirudishie pesa zangu. Walikopeshwa mzigo. Sisi tunaelewana? Je, una watu wa kukukopesha mzigo? Je, una watu wa kukukopesha pesa tena bila riba? Eh? Au ni lazima uende kukopa kwa riba tena mpaka kwenye mikopo wakati mwingine akausha damu? Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, jifunze kutengeneza mtandao na watu wa maana. Ikiwa katika saiko yako ya watu wako wa karibu wewe ndio una hela kuliko wao, basi una maskini wa watu. Unahitaji watu ambao wanakuzunguka. Ukiwaangalia watu useme hivi, mimi nakosea wapi kwenye maisha? Unahitaji watu wenye kipato kikubwa kuliko wewe ili iwe rahisi kuweza kukukopesha pesa, iwe rahisi kukupa mzigo unapotaka kuanzisha biashara. Kwa hiyo mtaji si pesa peke yake, unahitaji mtaji wa watu. Na hapa uhitaji tu watu wenye pesa.
Wa kukupatia. Unahitaji watu wenye uzoefu katika biashara unaotaka kwenda kuianzisha ili wakuongoze, kwambia bwana, usipite njia hii, usipite njia hii, usiwahudumie wateja hivi. Unataka bidhaa bora, bidhaa bora iko namna hii. Unahitaji watu wenye uzoefu katika biashara unaotaka kwenda kuifanya. Unahitaji watu wenye uzoefu na wenye akili ya mauzo na akili ya masoko wakusaidie. Sisi tunaelewana hapo? Na pia unahitaji watu ambao utawaajiri watakao kusaidia katika masuala ya fedha, watakao kusaidia katika masuala ya kisheria. Unahitaji watu utakaowaajiri watakao kusaidia katika masuala mazima ya kodi pia, kwa sababu kuna watu wanalipa kodi kuliko uwezo wao wa kulipa kodi, uwezo wao wa biashara wa kulipa kodi. Kwa kuna mambo mengi sana. Kwa unahitaji watu, tengeneza watu strategic network. Yani lazima ujue katika maeneo ya muhimu katika biashara, eneo la kodi, eneo la sheria, eneo la masuala mazima ya fedha, eneo la masuala mazima ya mauzo, lazima ujue hawa watu mtawapateje. Si lazima uajiri full time, unaweza kuajiri part time, na wengine wanaweza kuwa ni marafiki zako tu wakawa wanakusaidia kimawazo, wengine wanaweza kuwa ni mentor, wakawa ni makochi. Mtaji wa tano wa muhimu katika biashara ni mtaji wa afya. Afya ndio mtaji wa kwanza unaohitaji unapotaka kuanzisha biashara. Kama afya sio imara, utatumia fedha za biashara kwa ajili ya matibabu. Kama afya sio imara, muda uliotakiwa utumie kwa ajili ya kutafuta wateja, kufanya mauzo, kuweka mipango katika biashara yako, utaitumia huo muda kwenye matibabu hospitalini. Kwa hiyo afya ndio mtaji wa kwanza. Unapotafuta mtaji pesa, usisahau kujali afya yako kwa kula vyakula kwa umakini, kwa makini na vyakula unavyokula, kwa sababu mwili unajengwa na kuharibiwa kwa vyakula. Sisi tunaelewana hapo? Lakini pia fanya mazoezi, weka utaratibu maalum wa kufanya mazoezi, itakusaidia sana. Kinyume na hapo, ukiwa na afya ambayo sio imara, mwisho wa siku utapoteza maisha kabisa, na kama sivyo basi unaweza kujikuta muda mwingi unatumia tu hospitalini. Na mwisho pia, afya yako isipokuwa imara, unaweza ukawa umepata pesa, lakini wakati wa kufurahia pesa ulizozipata unautumia hospitali. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu sana. Nakwambia usipotumia chakula kama dawa, utakuja kutumia dawa kama chakula. Jali afya yako. Kama unataka kujifunza mambo mengi kuhusu kujali afya yako, kwenye hiki kitabu changu cha Nguvu ya Kujua nimeeleza mambo mengi sana kuhusiana na kujali afya na jinsi ya kuishi maisha marefu yenye furaha pamoja na amani. Ukiachia mtaji wa afya, kuna mtaji wa kiroho ambao watu wengi hawaujui na pengine hujawahi kusikia. Elewa kwamba si kila vita za kibiashara zinapaswa upigane labda kwa kuwa na mbinu fulani tu za kawaida. Pesa inaanza kukamatwa rohoni kwanza kabla haijakamatwa kwenye mwili, katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye biashara unapaswa pia kuzingatia mambo ya rohoni kwa kushiriki ibada na kwa kutoa sadaka, kwa sababu watu wanaofanikiwa kwenye biashara wote wanatoa sadaka, wanatofautiana tu wanatoa sadaka za aina gani. Wengine ni sadaka nzuri takatifu, wengine wanatoa sadaka za kutoa kafara na kuwa wachawi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo lazima uzingatie mambo ya rohoni. Kuna watu wamefeli kwenye biashara si kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa sababu wamepigwa vita. Kuna watu wanaiba wateja wa watu wengine kwa njia za kishirikina. Kwa hiyo lazima kabla hujaanzisha biashara au ukianzisha biashara umshirikishe Mungu kutokana na imani yako, ili kusudi biashara yako isiweze kupigwa vita. Kwa hiyo vita ya rohoni ni real. Unaweza ukapuuzia mambo ya rohoni, lakini viumbe vya rohoni haviwezi kukupuuzia, haviwezi kukuacha salama. Kwa hiyo kuna watu wamefeli kwenye biashara si kwa sababu nyingine yoyote, bali kwa sababu ya vita za rohoni. Kwa hiyo jifunze kuiwekea ulinzi biashara yako kwa kutoa sadaka. Muombe Mungu ailinde biashara yako, unatoa sadaka, wakati mwingine unatoa fungu la kumi, itakuwa inakusaidia sana kuweza kukua, kwa sababu unapokuwa kiroho pia unakuwa kwenye biashara. Kwa hiyo sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Usipokuwa imara kiroho, hautakuwa imara pia kwenye biashara. Na ndio maana watu wengi waliofanikiwa kwa viwango vya juu tunaona kama Freemason, kwa sababu watu wengi waliofanikiwa kwa viwango vya juu wanazingatia mambo ya rohoni. Wanasali sana, wanamcha sana Mungu, wanashiriki ibada, wanatoa sana sadaka, sio watu wa choyo choyo, sio watu wenye mkono mfupi. Aina ya saba ya mtaji unaohitaji ukiacha mtaji fedha ni mtaji wa hisia. Hisia zako ziko namna gani? Wewe ni mtu aina gani? Lazima ujifunze kudhibiti hisia zako. Kama ni mtu ambaye hauwezi kudhibiti hisia zako, yaani muda wote unatamani kumiliki vitu ambavyo sio vya hadhi yako, biashara yako haitakuwa, hautafanikiwa kwenye biashara. Unaweza kuanza na mtaji mkubwa, lakini kama kila unachokipata unawaza kukitumia na sio kukiwekeza, kukirudisha kwenye biashara, hauwezi ukatoboa. Unahitaji kufanikiwa kwenye biashara, jifunze kudhibiti hisia zako. Unahitaji emotional muscles. Sio kila unachokitamani lazima ukimiliki kwa wakati huo. Vingine unaviwekea malengo uvimiliki kwa baadaye. Na angalia, je, kutokana na biashara yangu hiki ninachotaka kukinunua sasa, biashara yangu ina uwezo wa kukinunua? Na ni muhimu pia ukatumia unapokuwa na biashara, hata kama unauza sana, usije ukanunua kitu chako binafsi kwa pesa ya biashara. Usitumie fedha za biashara kwa matumizi yako binafsi. Kwa hiyo jitahidi kuwa na imara kihisia.
Lakini pia hapa wewe kama kiongozi wa biashara, labda ni bosi, kiongozi, ni manager au mkurugenzi, jifunze kudhibiti hisia zako zisiathiri na wafanyakazi unaofanya nao kazi. Kuna watu wana hasira kupita kiasi, kuna watu ni wakorofi, ni mabosi wabaya. Unaweza kuwa unapata wafanyakazi wazuri lakini unawapoteza kwa sababu ya hasira ulizonazo, kwa sababu ya hali ya uchoyo ulionayo na kutokana na tabia ulizonazo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa ni mtu ambaye uko imara kihisia kama unataka kufanikiwa. Kwa hiyo yote ninayokuambia haya ninatoa kwenye kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Ndio maana unaona nasoma soma hapa. Kwa hiyo hisia ni muhimu sana. Kuna hisia zinazowakwamisha watu kufanikiwa katika biashara: hisia ya tamaa, hisia ya hasira, hisia ya uoga. Kuna watu ni waoga sana wa kutake riski kwenye biashara, huwezi ukatoboa. Watu waoga hawana kiti katika ufalme wa mafanikio. Kuna hisia ya huzuni, hisia ya chuki. Yaani kuna mtu muda wote tu anasikitika, yani anahuzunika tu yani. Yaani ni mtu ambaye yani ni kiumbe dhaifu. Yaani akisemwa kidogo tu analia, anasikitika. Yaani akisemwa tu mteja akimzingua kidogo tu anatamani hata kufunga biashara. Watu kama hawawezi kufanikiwa. Hisia ya chuki, kuna watu wana chuki kweli kweli, wana chuki na wafanyabiashara wenzao, wana chuki na wateja, wana chuki na kila mtu. Yaani sio kila mtu unatakiwa ubebe moyoni. Chuki umchoma anayehifadhi. Ukiwa ni mtu mwenye kubeba chuki utoboi kwenye biashara. Jifunze kusamehe na kujisamehe mwenyewe kwa makosa uliyofanya nyuma. Aina nane ya mtaji muhimu kwenye biashara ni mtaji wa tabia. Tabia ni muhimu sana. Tuko hivi tulivyo leo kwa sababu ya tabia zetu za jana. Tutakapokuwa kesho itatokana na tabia zetu. Tabia zetu zinavuta watu na kufukuza watu kwenye maisha yetu. Unahitaji kufanikiwa kwenye maisha, jifunze kujenga tabia njema na kuachana na tabia mbaya. Kuna vitabu vingi ambavyo unaweza ukavisoma vikakusaidia kwenye upande wa tabia. Kuna kitabu hiki kinaitwa Atomic Habits. Hiki kitabu bwana kinaeleza, Atomic Habits ni moja ya vitabu bora sana na vinavyopendwa kwa sasa. Hiki kitabu kinaelezea njia rahisi na iliyothibitishwa ya kujenga tabia njema na kuacha tabia mbaya. Kuna watu wana tabia mbaya. Yaani kuna watu wamefeli kwenye biashara sio kwa sababu nyingine yote, kwa sababu tu ya tabia mbaya. Sisi tunaelewana. Kuna tabia ukiwa nazo lazima zitakukosesha mafanikio katika biashara. Tabia kama ya ulevi. Kuna watu ni walevi kupita kiasi. Wanapata pesa kwenye biashara lakini pesa yote inaenda kwenye ulevi. Lakini pia tabia kama ya uzinzi. Kuna watu pesa zinaishia kwa wanawake. Yaani kuna mtu anajua kabisa, mimi mwanangu isingekuwa wanawake, mimi ningekuwa mbali sana. Yaani yeye mwenyewe anaelewa na anakubali kabisa. Mimi singekuwa pombe mwanangu, mimi ningekuwa nishajenga mwanangu, ningekuwa na gari sasa hivi. Ningeona maisha bora sana. Kwa tabia ya ulevi, uzinzi, dharau, kudharau wateja, kudharau viongozi wako, kudharau wafanyakazi wako. Tabia hizi pia zitakukosanisha na watu na kufanya usifanikiwe. Tabia ya hasira, majivuno, uvivu. Kuna watu wana wavivu, unalala kupita kiasi. Wewe mfanya biashara, umeingia kwenye biashara yako saa 2, saa 6 ushaanza kusinzia. Huwezi ukatoboa wewe kwenye biashara. Kuna watu ni wavivu, yani uko kwenye biashara badala ya kufanya mambo ya maendeleo unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unawaza umbea, unafuatilia maisha ya watu binafsi. Muda wa kuutumia kujifunza mbinu za mauzo na masoko, wewe unatumia kufuatilia maisha binafsi ya watu. Haiwezi kukusaidia kwenye maisha yako kutoboa. Kuna tabia pia ukiwa nazo zitakujengea mafanikio. Nimeandika katika kitabu changu hiki ninachokisoma hapa cha jinsi ya kuanzisha na kuuza biashara. Tabia kama ya upendo, kupenda watu. Tabia kama ya heshima, unyenyekevu, tabia ya utoaji, kusaidia watu. Hizo ni tabia ambazo zitakusaidia sana. Watu matajiri na mabilionea wote wanapenda sana kusaidia watu, na ndio maana yule anayetoa ndiye anayepokea. Hii ni reciprocity principle. Kwa kadri unavyowafanyia watu mambo mema, na wao watatafuta namna ya kukulipa mambo mema. Unataka kutoboa kwenye biashara, biashara yako iwe chanzo cha kuwasaidia watu na kuwafanyia watu mambo mema na wateja mambo mema. Na unapoanzisha biashara, ukianzisha biashara katika mtazamo wa kusaidia zaidi wateja, utafanikiwa zaidi kuliko ukianzisha biashara katika mtazamo wa kujipatia faida zaidi. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo tabia ni muhimu sana kwenye biashara. Tunasema kabla wateja hawajanunua bidhaa au huduma yako, wanakununua wewe. People by people. Una tabia gani itaamua utafanikiwa kwa kiasi gani. Hili somo la leo ni muhimu sana kulisikiliza kwa sababu unahangaika tu kutafuta mtaji pesa. Uelewe kwamba mtaji utaupata, lakini biashara utafeli kwa sababu ya kutokuyajua haya mambo au kutokuyazingatia. Lakini ni heri umesikiliza mpaka wakati huu kwa sababu itakusaidia. Mtaji wa tisa ni mtaji wa mali. Unaweza ukawa ndio huna mtaji fedha kuanzisha biashara, lakini una kiwanja, una viwanja viwili vitatu, unaweza kuuza kiwanja kimoja ukapata mtaji. Una nyumba mbili tatu, kama una uhakika na biashara unayoenda kuifanya na wewe ni mzoefu katika kuendesha biashara, basi kama una nyumba zaidi ya mbili tatu, unaweza ukaangalia kama kuna namba unaweza ukauza nyumba moja kwenda kufanya biashara ambayo tayari umeifanyia utafiti. Sijasema ukauze nyumba wakati unaenda kufanya biashara ambayo hujui na huna uhakika nayo. Hilo ni kosa kubwa sana. Ufanye hivyo tu kama una uhakika na biashara unaenda kuifanya na umeifanyia market research ya kueleweka na una watu sahihi wa kusaidia kwenye hiyo biashara unataka kwenda kufanya. Lakini Kama ni viwanja unaweza ukauza, na viwanja vile vitatu unaweza ukauza. Unatafuta mtaji pesa, una TV ya inchi 60, TV ya milioni 2, unaweza ukauza pia TV yako. Unaweza ukauza friji la milioni 3, la milioni 2, ukanunua friji la laki ngapi, ukaanza biashara. Baadaye biashara ikikulipa unaweza ukanunua friji lako, unaweza ukanunua TV yako, unaweza ukanunua smartphone yako. Sisi tunaelewana? Kama wewe mwenyewe huwezi hata kusacrifice vitu ulivyonavyo kupata mtaji pesa, kwa nini watu wengine wakupe mtaji? Hilo ni lazima sana ukajiuliza. Unataka kupata mtaji, anza na kile ulichonacho na anza pale ulipo na kidogo ulichonacho. Kwa hiyo mtaji wakati mwingine unaweza ukawa ni mali. Mali ni kitu chochote ambacho unaweza ukakitumia kuanzisha au kukuza biashara. Hiyo ni aina ya 9. Aina ya 10 na ya mwisho mtaji unaohitaji kuanzisha biashara ni mtaji fedha. Kwa hiyo hapa sasa kwenye ya 10 ndio nimekuwekea fedha. Kwa lugha nyingine unaweza kuanzisha biashara kwa kutumia mitaji 9 niliyokutajia. Kwa hiyo fedha inaweza ikawa ya mwisho. Na si lazima uanze biashara kwa kutumia mtaji wa fedha peke yako. Fedha zako mwenyewe unaweza kuanzisha biashara kwa kutumia fedha za watu wengine. Unaweza ukakopa kwa ndugu, jamaa na marafiki au wazazi. Ukitaka kujua jinsi gani ya kuwashawishi ndugu, wazazi au marafiki wakupe mtaji pesa, soma kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Nimeeleza mambo mengi. Lakini ukiachia hayo, kwa mtaji fedha sitaeleza kwa kirefu kwa sababu kuna video hapa YouTube nimeshaeleza jinsi ya kupata mtaji fedha. Lakini pia kwenye kitabu changu hiki ambacho leo ndo somo la leo limetoka humu na nilikuwa nasoma karibu yote niliyokuwa nakwambia nilikuwa nasoma humu. Humu utajifunza mambo mengi, utajifunza mbinu za kupata mtaji pesa. Nimeeleza mbinu kama 8 kubwa za kupata mtaji pesa. Ni mbinu za uhakika zilizothibitishwa kupata mtaji pesa. Kwa kama unataka kuanzisha biashara, haujui ufanye haujui mtaji unaupata wapi, soma kitabu hiki utapata mbinu za kupata mitaji. Na utajifunza jinsi ya kuwashawishi wazazi au ndugu kukupa mtaji pesa. Na utajifunza pia maeneo mengine ya kupata mtaji kama vikoba na maeneo mengine pia. Lakini pia kama una mtaji pesa, haujui ufanye biashara gani, soma kitabu hiki. Nimeeleza mbinu za kupata wazo bora la biashara litakalo kulipa. Lakini ukiachilia hayo mambo ya kupata mtaji na wazo la biashara, katika kitabu changu hiki ambacho ni kitabu pendwa cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara, nimeeleza kwa kirefu mambo mengi kuhusiana na jinsi ya kutafuta wateja ndani na nje ya mitandao ya kijamii na jinsi ya kupata mauzo, jinsi ya kuongeza mauzo. Katika sura ya mwisho kitabu hiki nimeeleza mbinu 10 za kuongeza mauzo na faida katika biashara. Kitabu hiki pia nimeeleza mbinu za kushinda ushindani katika biashara. Unaingia katika biashara ambayo kuna washindani wengi, unashindeje? Unatengenezeje competitive advantage? Upekee wako, selling point yako unaitengenezaje? Humu pia utajifunza jinsi ya kuwa mbunifu katika biashara na kuiba wateja wa washindani wako. Humu pia katika kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara utajifunza mambo ya kuajiri, ni jinsi gani ya kuchagua mfanyakazi sahihi kwa ajili ya biashara yako, kwa sababu kuna watu wameangushwa kwa sababu tu ya wafanyakazi walionao. Hope kitabu hiki ni moja kati ya vitabu ambavyo upaswi kukosa kusoma. Kama wewe ni mfanyabiashara unanisikiliza, na kuna wengine mnanifuatilia mwaka wa 3, unaniambia unanikubali kweli kweli, lakini hujawahi kusoma kitabu. Wewe ni ishara ya kwamba wewe ni tatizo. Maisha sio magumu. Maisha ni magumu kwa watu ambao ni wagumu kuchukua hatua, ni wagumu kulipa gharama za kupata mafanikio. Kwa hiyo tenga sehemu ya fedha yako katika biashara au katika mtaji unaotaka kuanzisha biashara kwa kusoma kitabu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Lakini ukiachia hiki, pia nina kitabu changu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kama hauna akiba, una changamoto katika kuweka akiba, hujui sehemu sahihi za kuweka akiba. Maana wengi mnaweka akiba benki tu na kwenye mitandao ya simu, kitu ambacho sio sahihi. Huko ni sehemu za kupitishia pesa. Unatakiwa uweke akiba sehemu ambako akiba yako inaongezeka thamani. Kuna sehemu nimeeleza humu kama UTT, hati fungani, nimeeleza kwa kirefu hizo sehemu sahihi za kuweka akiba. Kwa hiyo utajifunza humu pia tabia zinazoleta mafanikio ya kifedha na mambo mengine mengi. Nimeeleza pia aina za uwekezaji Tanzania, uwekezaji kwenye hisa, hati fungani, uwekezaji wa pamoja. Nimeeleza mambo mengi. Lakini kitabu changu cha tatu ni hiki kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe. Humu pia nimeeleza masuala mbalimbali ikiwemo ya malengo, kuzingatia muda, kwa sababu muda na pesa ni kitu kimoja. Unapopoteza muda unapoteza pesa. Nimeeleza pia masuala mazima ya kujitambua, kuwa na mtazamo chanya, umeumbwa kufanikiwa, unaweza kufanikiwa, jinsi ya kujijengea, kujiamini na kujithamini. Kwa hiyo kupata kitabu changu chochote kati ya hivi bwana utapata kwa shilingi 20,000 tu kwa sasa. Wai upate kitabu chako. Na ukisoma vitabu hivi bwana, tutakuwa karibu, nitakuunga kwenye group langu, tutazidi kujifunza baada ya kununua kitabu hiki. Lakini bwana, kwa sasa tuna habari njema. Tumefungua duka la vitabu ambalo linaitwa Akili Plus Bookshop. Hapa unaponiona niko dukani kwetu hapa. Tuna vitabu vya Kiswahili kama unavyoviona upande wa huku hivi hapa, vya Kiswahili vya masuala ya fedha, biashara na mafanikio. Na tuna vitabu vya Kiingereza kama unavyoviona viko upande huu. Tunavyo vile vitabu bora zaidi duniani kama hiki hapa kinaitwa Seven Habits of Highly Effective People. Tuna kitabu bora sana kama cha masuala ya mauzo kama hiki kinaitwa Psychology of Selling cha Brian Tracy. Tuna vitabu bora vya masuala ya pesa Vya muda wote kama hiki ambacho kinafanya vizuri sana kwa sasa kinaitwa Psychology of Money, saikolojia ya pesa. Lakini pia tuna vitabu vile vinavyosomwa na watu wenye akili kubwa, watu wenye makampuni makubwa.